Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Hot Drop. Kama bado hujatufata kwenye mitandao ya kijamii, basi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kupitia Instagram, Facebook, Twitter na pamoja na TikTok. Pia unaweza kupata habari zetu mbali mbali kama utatufuata. Lakini usisahau pia kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe chini ya video hii, alafu tuweze kwenda sawa. Bwana, story ni kwamba mpiga picha maarufu sana hapa nchini Tanzania anafahamika kama Lukamba. Lukamba aliwahi pia kuwa mpiga picha wa msanii mkubwa namba moja Diamond Platnumz. Nafikiri kila mmoja anamfahamu unapozungumzia Lukamba. Ni mpiga picha ambaye kiukweli yuko fresh sana na amebobea sana kwenye hiyo taaluma ya upigaji wa picha. Leo hii kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kutoa onyo, lakini pia ushauri na kuwashukuru. Yani amezungumzia vitu vitatu kwa wakati mmoja kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo watu kupangiana nini cha kufanya, nini usifanye. Yeye amekataa kupangiwa na mtu nini cha kufanya na atafanya kila ambacho anaona kwake kina stahili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika na nukuu, anasema: kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Mpaka leo nipo hai ni kwa nguvu yake, hakuna mwingine zaidi yako Allah. Pili, Watanzania wote ambao mmenionyesha mapenzi makubwa sana, sina mengi zaidi ya kusema, nawapenda sana. Najua nimewakosea wengi katika ukuaji wangu, naombeni mnisamee baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, naombeni mnisamee nilipoteleza. Kwenye utafutaji wa maisha kuna mengi mazuri na mabaya pia. Mimi ni kijana mwema sana na mwenye upendo mkubwa na usio wa kinafiki. Nimepokea SMS nyingi, wengine wakinipongeza, wengine wakisema unajitafutia mabalaa. Labda niwaambie kitu kimoja, hakuna mtu mwoga aliwahi kufanikiwa kimaisha hata siku moja, wala kubadilisha maisha ya wengine. Uoga wa kuongea kweli, huo ni ujinga wa kutokujiamini. Tunaoumia ni sisi maskini ambao hatuna sauti wala mtu wa kutusikiliza kwa lolote, kwa sababu hatuna faida kwao. Watatumia wanapotaka, wakimaliza wanatuacha kama tulivyo kuwa, kwa maana wanajua sisi kinachotusumbua ni njaa na sio mafanikio yetu wala future ya vizazi vyetu. Simama kwenye haki bila kuogopa mtu wala kuvunja sheria ya nchi. Wa kuogopwa ni Mungu wala si binadamu. Wanaotaka tuwalambe miguu ili tuishi vile wanavyotaka wao na sio sisi. Hapa nasimama kama Ashraf na sio Lukamba mnaomjua wa mitandaoni. Ni kitu ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni ya watu? Watu wanasema nini kuhusiana na kile ambacho amekiandika? Huyu anasema mzee achie nyimbo, imba hata mabata madogo madogo. Sawa, anasema watu wangu okay. Huyu anasema nembo ya Bunju kwa Jumbe. Anasema kwa sasa nimekuwa shabiki yako Lukamba. Diamond Platnumz nimeunfollow, ajielewi msanii yule, amekaa kutetea ujinga sana. Anasema Lukamba ile anasema huyu ndo yule niga niliyemjuaga miaka ya 2012. Yes, hicho ndicho ambacho watu wameweza ku comment na kutoa maoni yao kwa kile ambacho Lukamba ameweza kukiandika hapo. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako kwenye kurasa zetu mbalimbali ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau YouTube, lakini hakikisha umetufollow kwa kusubscribe alafu tuweze kwenda sawa.